Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh hamma qaumun, pale walipokusudia watu fulani, ay yabsutu ilaykum aydiyahum, walipokusudia kukunyosheeni mikono yao. Fakaffa aydiyahum ankum, Allah akaizuia mikono yao dhidi yenu. Walilopanga kukufikishieni halikutimia, hawakuweza kulifanya. Wattaqullah, na enyi waumini mcheni Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na waumini wanapaswa wategemee kwa Allah, wamtegemee Allah. Maana ya aya, udhkuru, kumbukeni enyi waumini, fadlallahi alaikum, fadhila za Allah juu yenu, bihifdhihi iyyakum min a'daikum, fadhila za Allah alizokufadhilini ni kukuhifadhini nyinyi na shari ya adui yenu. Idh hamma qaumun, pale walipokusudia watu fulani, ayabsutu ilaikum aydiyahum, walikusudia kukunyosheeni mikono yao kwa madhara, kwa maafa. Yani hamma qaumun an yabtishu bikum bilqatli walihlaki, hawa jamaa walikusudia kupambana na nyinyi, kukuteketezeni kwa kuwaua na kuwaangamiza kabisa. Sababu ya kushuka hii aya, anasema shekhe, arada Banu Nadhiri, walikusudia Banu Nadhiri. Banu Nadhiri ni Mayahudi, kabila moja ya Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina. Mtume alipotoka Maka kuja Madina, alikuja kwa wito na makubaliano ya wenyeji wa Madina, Waarabu, mchanganyiko wa viongozi wa makabila hasimu mawili, Ausi na Khazraji. Walimfata Mtume Maka, wakajielezea, wakapeleka maombi yao kwake kwamba hapa unapokaa kwa watu wako wanakupinga, wewe kule kwetu unatufaa, hama hapa wanapokupinga jamaa zako, njoo kule kwetu tutakulinda, sisi tunakuhitajia sana kwa hali tulionayo. Kwa hiyo walifanya mazungumzo mara kadhaa, na Mtume haendi isipokuwa kwa maelekezo ya Mola wake. Kwa hiyo wanazungumza, wanakubaliana mambo, wanapeana miadi mingine, mpaka ulipofika wakati Allah ndo akampa amri mtume wake afanye hijra, atoke Maka na ahamie Madina. Na kuna baadhi ya masahaba walitangulia mapema Madina kabla mtume kwenda, wakafanya kazi ya kulingania Uislamu, wakawasomesha watu dini, wakavunja ile nguvu kubwa ya uhasama ya makabila hasimu Aus na Khazraji. Watu walipoingia kwenye nuru ya Uislamu, automatically wakafuta yale magomvi yao, wakawa sasa ni ndugu. Kwa hiyo mtume alipokuja hapakuwa tena na uhasama wenye nguvu wa wenyeji wa Madina. Lakini palikuwa pana tatizo, kwa sababu Madina ilikuwa ni kama koloni la Wayahudi. Kugombana kwa Waarabu kulitengenezwa na Mayahudi, kama wanavyosema kwenye kanuni yao, divide and rule. Hawa watu wakiwa wengi wanafanya jambo lao kwa shauri moja, hawatawaliki. Wagawe kwanza, alafu ndo utaweza kuwatawala. Kwa hiyo walikuwa wanagombanishwa kwa makusudi, wanauziwa silaha, wanashawishiwa wapigane. Muda mzima wa mwaka wao wako katika vurugu na fujo, vita tu. Kwa hiyo wakawa hawana nafasi ya kufikiria jamii yao pana, mambo ya maslahi ya nchi. Wao wana kila mmoja anahangaikia chakula chake atakipataje. Hatamu za Madina zilikuwa zimeshikiliwa na Mayahudi. Mayahudi ndo walioshika hatamu za uongozi, Mayahudi wameshika hatamu za kijeshi, Mayahudi wameshika uchumi wa Madina. Kwa hiyo walikuwa pale kuwepo kwao, wao wanavuna, wana manufaa wachache, lakini wakawa ndo walioitawala Madina. Sasa kuja kwa Mtume akavunja hiyo, Kajua hakukubaliwa na Mayahudi, lakini Mtume hakuwalazimisha kusilimu. Alikwenda na lugha ya uzalendo, akaambia hapa ni kwetu sote, nyinyi kwenu, sisi kwetu, tunachotaka tukubaliane, tuishi kama ndugu. Maslahi ya nchi tuyaangalie pamoja, yakija madhara tukabiliane nayo pamoja. Wakakubali Mayahudi, lakini hawakuridhika. Ndio maana wakawa wanafanya njama za siri, pamoja na kwamba wana mkataba wa amani na Mtume, lakini walikuwa wanafanya njama na maadui wa Mtume kama jamaa zake Makureishi kule Maka ambako kakimbia. Sasa vituko vya hapa na pale, mikakati ya siri, na hawa watu wana planners wazuri Mayahudi, wakawa wanafanya mbinu hii na ile, lengo ni kwamba wamuue huyu Muhammad, kwa sababu jambo alilokuja nalo linawaudhi, hawalipendi. Sasa Shekhe anasema sababu ya hii aya kushuka, wanakumbushwa waumini jambo lilitaka kutokea pale Madina. Arada Banu Nadhiri, walikusudia Mayahudi wa Banu Nadhiri, maana walikuwa wako kabila kadhaa pale, kuna Banu Nadhiri, Banu Quraidha, Banu Qainuqa na kabila nyingine za Mayahudi zenye watu wachache wachache. Kwa hiyo Banu Nadhiri sallallahu alaihi wasallam kichwani arraha, jiwe la kiwe. Zamani hakukuwa na masala ya machinery wala blender, eh? Kwa hiyo wanapokuwa wanataka unga kutoka kwenye nafaka, kuna jiwe lile ambalo hutiwa kijiti halafu likazungushwa dogo dogo kwa matumizi ya nyumbani, lakini mengine makubwa makubwa kwa matumizi makubwa ya kibiashara yalikuwa yanazungushwa na wanyama kama punda au ng'ombe. Jiwe kubwa linakuwa mawili yale, lina tundu katikati, ndo panatiwa ile nafaka. Likizungushwa hivi, zile chembe za nafaka zinazoingia katikati ya jiwe la juu na la chini zinatoka pembeni unga, ndio inaitwa raha. Sasa alikwenda Mtume, kulikuwa kuna shida ya kijamii, kama walivyoitia saini mkataba wa makubaliano ya uraia mwema ya uzalendo, kulitokea haja ya kijamii, Mtume akenda kutaka donation kwa Mayahudi. Tuna shida moja mbili tatu inaikabili Madina, na kama tulivyokubaliana ni hivi na hivi, kwa hiyo tunahitaji mchango wenu. Mayahudi wakamwambia hilo halina tatizo, limepita, kwa hiyo tusubiri hapa. Wakamweka mahala, na walikuwa na majengo yao ya thamani kwa wakati huo, na ghorofa ghorofa. Kaa hapa, wamemweka chini, juu wameshatengeneza mtego wa mtupii hilo jiwe pale usawa alipokaa. Akifa Muhammad, wale walinzi wake wanamalizana nao kwa kuwaua moja kwa moja. Wakaona tukifanikiwa leo, fitna ya Muhammad imeishi. Kwa hiyo Mayahudi waliplani kumuua Mtume kwa njia hiyo, wamtupie jiwe kichwani. Wayaghdu bihi wa bi ashabihi, wakishamuua Muhammad basi wawamalize masahaba wake, wawafyeke mara moja. Na walikuwa wana nguvu kubwa ya kijeshi kwa wakati huo. Allah akamletea wahai mtume wake, wao ndo hawajui habari ya wahi. Hapo ulipokaa ondoka. Akaondoka na akenda zake, kile alichoahidiwa hakukisubiri tena. Wakashangaa, akajuaje? Lakini ndo alikuwa kishaambiwa. Hivi ndivyo ambavyo Allah alimnusuru. Ondoka, kaondoka, kawaamrisha watu wake, wapambe wake, ondokeni, wakaondoka. Wakajulishwa kulikuwa kuna mpango huu na huu, walichokusudia kikafeli. Faanzalallahu, ndo akateremsha Allah aya hii kuwakumbusha waumini neema zake. Mara nyingi anawafadhili, anawaneemesha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, udhkuru ni'matallahi alaikum, hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Idha hamma qaumun, walipokusudia watu, an yabsutu ilaikum aydiyahum, wa kunyosheeni mikono yao. Udhkuru fadlallahi alaikum, kumbukeni fadhila za Allah juu yenu. Bihifdhihi iyyakum, fadhila zake kwenu vile anavyowahifadhi.
anakunusuruni na mengi, min a'daikum, kutokana na yanayopangwa na maadui zenu. Idh hamma qaumun, kumbukeni walipokusudia watu fulani, na wao wanawajua, an yabsutu ilaikum aydiyahum, walikusudia wakunyosheni mikono yao wakuueni. Hamma, walikusudia, an yabtishu bikum, walikusudia kukushambulieni, bilqatli, wakuueni, walihlaki, na wateketeze nguvu yenu, wakuteketezeni kabisa. Fakafa aidiyahum ankum, Allah akazuia mikono yao kwenu, walilolipanga halikutimia na nyinyi mkaondoka salama. Asamakum min sharrihim, Allah amekuzuilieni shari yao haikukufikeni. Waradda adhahum ankum, Allah akadhibiti maudhi yao yasiweze kuwadhuru au kuwafikia. Kumbukeni neema hiyo Allah amewaneemesha. Wattaqullah, na mcheni Allah. Bimtithali awamirihi, kumcha kwenu Allah ni kutekeleza yale anayokuamrisheni. Mkiamrishwa jambo mtende, mkikatazwa jambo lidhibitini lisitokee katika jamii yenu, ndo halitakiwi eti. Wattaqullaha, mcheni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza kuyafanyia kazi maamrisho yake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo aliyoyakataza. Kasema jambo fulani sitaki, manake kwenye jamii yenu halitakiwi. Hataki Allah waibe watu, mudhibiti wizi. Allah hataki watu wazini, mudhibiti uzinifu. Kila mmoja alinde familia yake, watoto wake, na kama jamii mujue wanajamii ni watu wetu. Machafu haya hatuyataki kwetu. Tekelezeni hayo mnayoamrishwa, ndo kumcha Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Allah waumini wanatakiwa wategemee, waumini wanatakiwa wamtegemee Allah. Yani falyathiqul mu'minuna billahi, waumini wanatakiwa wamtegemee sana Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu kafihim wa nasirihim, kwa sababu Allah ndiye anayewatosheleza na mambo yao yote na ndiye anayewanusuru na mabaya yote. Wamtegemee yeye, kila kitu ndo anayewafanyia. Thumma dhakara ta'ala, kisha akataja Allah mtukufu ahwala alyahudi, hali za Mayahudi, wama tantawi alayhi nufusuhum, na yale ambayo yamo katika nafsi zao wanayoyadhamiria katika nafsi zao, min alkhiyana, hawa ni watu wa khiana. Ukikutana naye anatabasamu, lakini ndani ya moyo wake mnachemka shari. Anatabasamu mpaka wewe roho yako inatulia, unasema huyu ni rafiki kwangu, lakini unatokota uadui na ambao wewe hujui. Ni khiana, yani kuna jambo limefichwa ndani, wewe huwezi kuliona. Ndio tabia ya Mayahudi. Wa naqdhi almithaqi, na tabia yao nyingine mbaya, mnaweza kukubaliana jambo, wao ndo wanaanza kuvunja makubaliano. Hawana ahadi Mayahudi. Nakubaliana jambo lina faida kwa pande zote mbili, kwenu na kwao, lakini wao ndo watakuwa wa kwanza kuvunja ahadi, watafanya vituko tu. Faqala, Allah akasema katika kulielimisha hilo, walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil, kwa hakika Allah amechukua ahadi nyingi kwa wana wa Israeli. Mithaq maana yake ni ahdun almuakkadu bilqasam, ni ahadi ambayo huwa inatiwa mkazo kwa kiapo. Kama mnavyoona watu wanapewa nyadhifa, alafu ukasikia mheshimiwa fulani ataapishwa tarehe fulani, kishapewa dhamana, ana jukumu tayari, tena anaapishwa. Sasa na Allah naye anao utaratibu kwenye masala ya dini ya kuweka amri zake kwa mithaq, ahadi zenye uzito wa kiapo. Wana wa Israeli walikuwa wanapewa ahadi hizo kwa sababu ya ukorofi wao, wanaapa watatekeleza, alafu wanavunja ahadi, wanafanya tofauti. Hata Allah wanakubaliana naye, alafu wanampiga chenga.
Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil, kwa hakika Allah amechukua ahadi nyingi kwa wana wa Israeli, tena zina uzito wa kiapo kabisa. Yani maana yake ahadahum, Allah amekubaliana nao, amewapa maagizo yake almuakkadi bilyamini, ambayo makubaliano yake na waja wake hawa yalikuwa yanafungamana na uzito wa yamini. Wanaapa, wanaapishwa, wanaapa. Wabaathna minhum 12 naqiba, halafu tukawateulia viongozi 12, kwa sababu walikuwa 12 asbatan umama. Mayahudi walikuwa kwenye uzawa wao ni matumbo 12, ndio chanzo cha kabila zao 12. Kwa hiyo kila kabila likawa lina kiongozi wake kwenye hiyo kabila, anaheshimiwa maamuzi yake. Watu wenyewe ni watata, kwa hiyo hata wao wenyewe kwa wenyewe pia hawaelewani katika baadhi ya mambo. Ndio maana walipoombewa maji na mtume wao Musa, Nabii Musa kaambiwa piga kwa fimbo yako jiwe, akapiga jiwe likatoa chemchem 12. Kwani chemchem moja tu ya mto unaotiririka si wangetumia wote? Lakini kwa utata wao na kwa sababu ya ile principle ya conflict resolution, Allah akaondoa ugomvi, akawapa kila kabila, kila ukoo mto wao, kupunguza magomvi. Kwa hiyo kila kabila ina kiongozi wake. Na walipotoka Misri wakapita kwenye njia ya ajabu ya baharini. Musa kaambiwa piga kwa fimbo yako bahari, maji yakaachana, yakatengeneza njia 12. Kwa hiyo kila kabila, kila ukoo ukapita njia yao na kiongozi wao. Kiongozi wao mkuu ni mtume wa Allah, lakini kila kabila lina kiongozi wake. Kwa hiyo hapa Allah anachosema ni kwamba tuliwafanyia viongozi 12, ba'athna minhum 12 naqiba, tuliwateulia katika wao viongozi 12. Naqiban, asli ya neno annaqibu, annaqibu manake kabirul qaumi, ni kiongozi wa watu fulani, kama ni wa familia, jimbo, kijiji, ndio anaitwa naqibu. Si kwa sasa tuna majina yetu tunaita mheshimiwa diwani, mheshimiwa sheha, mheshimiwa nani, mheshimiwa nani, ndio. Kwa hiyo na wao walikuwa wana uongozi katika ngazi ndogo ndogo za koo zao, viongozi 12. Kwa hiyo naqib ni kabirul qaumi, ni kiongozi wa jamaa fulani. Yabhathu an ahwalihim, anakuwa anafuatilia hali zao, wana shida gani, wana mahitaji gani, wapewe nini, watimiziwe nini, wakingwe na nini, wa masalihihim, na maslahi yao. Fahuwa, huyu kiongozi wa chini katika hizo familia, kalkafilu, ni kama mdhamana wao, muangalizi wao, anil jamaa, katika maslahi mapana ya jamii kubwa. Ni ngazi ndogo ndogo za uongozi, ijapokuwa jamii yao kubwa ni jamii moja na ina kiongozi mmoja, lakini kuna delegation of power, viongozi wadogo wadogo kwenye makabila. Kwa hiyo Allah akawapa uongozi wa aina hiyo, walikuwa wanaenda vizuri. Yote ni hidaya, wamepewa mwongozo huo na Allah. Ndo Allah anasema wabaathna, tumewateulia, tumewaongoza, minhum, katika hawa wana wa Israeli, 12 naqiba, tukawawekea watu ambao kila ukoo una best kuliko wengine, anafanywa ndo kiongozi wao. Huyu anaweza kusimamia majukumu na haja, shida za watu wake. Uongozi mkuu upo, lakini na chini ukawekwa dhamana kama hizo. Ai, maana yake wa amarna Musa, tulimuamrisha mtume wetu Musa ambaye alitumwa kwa wana wa Israeli. Tulimuamrisha Musa bi an yaakhudha 12 naqiba, ili kutatua hii mizozo, mivutano na ukorofi wa mara kwa mara.
Hebu teua viongozi 12 kwa mujibu wa hizo familia 12 za watu wako, au koo zao 12 watu wako. Wanaqibu, na hili neno annaqibu kabirul qaumi, ni kiongozi wa timu au kundi la watu. Alaqi alqaimu bi umurihim, anayesimamia mambo yao. Kwa hiyo kila ukoo, kila kabila ilikuwa ina kiongozi wake. Min kulli sibtin, kwenye kila tumbo katika matumbo ya wana wa Israeli, naqibun, aliwekwa kiongozi wao. Yakunu kafila, na anakuwa ndo dhamana, ala qaumihi, kwa watu wake, bilwafai bilahdi, yeye asimamie utekelezaji wa hizo ahadi. Jama, tumepewa jukumu fulani linahitaji litendewe kazi, asimamie litendwe. Tumekatazwa jambo fulani, tunahitajika tulidhibiti, tulikomeshe, asimamie likomeshwe. Ndo kapewa dhamana, ndo kiongozi msimamizi. Tawthiqatan alaihim, yeye asimamie kwa nguvu zake zote na juhudi zake zote yale yanayotakiwa kutendwa na watu wake, yeye kama dhamana ndo awe anasimamia. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari kwenye aya hii hapo amesema, lamma istaqarra banu Israila bimisra baada halaki Firaun, wana Waisraeli walirudi Misri baada ya kuangamizwa Firaun. Kwa hiyo waliporudi Misri wana wa Israeli baada ya kuangamizwa Firauni, amarahumullahu taala, Allah aliwaamrisha wana wa Israeli bisairi ila Ariha, aliwaamrisha waende sehemu inaitwa Ariha biardhi Sham, kwenye ardhi ya Sham. Shamu ilikuwa ni nchi kubwa zamani, inakusanya nchi kadhaa hizi za sasa kama Syria, Lebanoni, Palestina yenyewe sehemu moja, na hivi ni eneo kubwa lilikuwa linaitwa Sham wakati huo. Ni nchi iliyokuwa na ustaarabu na maendeleo. Kwa hiyo waliambiwa watakapotoka Misri waende kwenye ardhi ya Sham wakafanye makazi huko. Kana yaskunuha alkanaaniyun, wakaazi wa hiyo ardhi ya Ariha walikuwa wanaitwa Kanaaniyun, watu wa Kanaani. Aljababira, walikuwa ni wababe wa vita. Walikuwa hao watu wa hilo eneo ni wababe wa vita, watu watata. Waqala lahum, Allah akawaambia, inni katabtuha lakum daran wa qarara, hii nchi wanayokaa hawa jamaa mimi sipendi tabia zao. Allah anawaambia wana wa Israeli, hawa jamaa wa eneo hili watu wa fujo, sipendi tabia zao. Kwa hiyo mimi nimefanya maamuzi, inni katabtuha lakum daran wa qarara, ardhi hii nimekuandikieni nyinyi iwe ndo nchi yenu ya kuishi, mtakaa hapa, hapa ndo patakuwa kwenu. Wametoka Misri wanakuja kuishi Sham, lakini Sham ina wenyewe, Allah ndo anayeweka na kuondoa. Qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tudhillu man tasha wa tu'izzu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mtume kaambiwa, sema, muombe Mola wako, ewe Allah, wewe ndiye uliyemiliki falme zote, unampa ufalme unayetaka kumpa ukampandisha akawa juu, na unamnyang'anya ufalme unayetaka kumnyang'anya ukamshusha akawa chini. Unampa nguvu unayetaka kumpa nguvu kutoka kwenye udhaifu akawa na nguvu, na unamnyang'anya nguvu mwenye nguvu ukamfanya akawa dhaifu. Kheri zote umemiliki wewe Allah, na wewe kila kitu unaweza kufanya. Kwa hiyo Allah muamuzi wa yote aliamua hivyo. Hawa wana mtume ni watu wana kitabu, wanajua na wameamrishwa uadilifu, waende pale pahala kwenye ukorofi na fujo, wakaingie, watawale, walete uadilifu, wawaonyeshe wale watu wajinga ustaarabu.
Si mnajua kwenye Suratul Jumua aya ya pili Allah alivyomsifia mtume wake, akasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Allah ndiye aliyepeleka mtume kwenye nchi ya watu wajinga, mtume ambaye ni ndugu yao wanamfahamu. Kapelekwa kwa lengo, watu wajinga wanafanya ovyo, lakini wamepelekewa kiongozi, yatlu alaihim ayatihi, kiongozi huyo atawasomea aya za Allah, ujinga wao utoke, wafundishwe ustaarabu. Wayuzakihim, kiongozi huyo awatakase yale mambo ya kishenzi yafutwe, wafundishwe uadilifu na mambo ya insafu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, wale watu wameitwa ummiyuna, wajinga, amepelekwa mtu alipe umuhimu suala la elimu, wasomeshwe. Kwa hiyo hapa pana matatizo, pana fujo. Allah hakuwapeleka kwa lengo baya, iondoshwe ile fujo na ukorofi, wasimamiwe vizuri, wasomeshwe, waadilishwe, nchi ibadilike iwe ya kheri badala ya kuwa ya shari. Kwa hiyo wakaambiwa wana wa Israeli waende pale kwa lengo hilo.